Umezungumzia mifugo, umenishtua.
Ndio.
Naam.
Ni wiki ya mifugo na uvuvi hii hapa inayoanza leo hii.
Hii hapa.
Bungeni hiyo.
Kesho bwana, rafiki yako, ndugu yako, swaibu yako Abdallah Ulega,
Naam.
Zamu yake.
Kesho.
zamu yake kesho anawasilisha bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mara ya kwanza akiwa waziri.
Kwa mara ya kwanza kama waziri.
Sasa pale ndio haiwezekani tu, ila mimi ningeingia hata na jogoo au mbuzi ningekuwa mimi waziri.
Unamwambia Ulega kesho aingie na jogoo au
Bungeni pale. Ama
Au mbuzi.
mbuzi.
mbuzi,
Haiwezekani waziri wa kitoweo kesho unaingia bungeni, unaingia
Unaingia kienyeji.
na makaratasi tu.
kienyeji.
Hata kitoweo.
Wape wabunge mbuzi.
Au atafundishe mbuzi.
Watafundisha mbuzi wa bunge hii bajeti yako
Sio kirahisi.
Foili zinapita foili pale.
ipite kirahisi.
Wakati wewe unawasilisha budget inapita foili ya mbuzi pale.
Tafundishe mbuzi. Kwa zinatembea mle.
Foili zinapita.
Ya mbuzi.
Au wamwagie maziwa.
Mbuzi.
Maana si unajua tuna mbuzi, tuna ng'ombe wengi.
Ndio mifugo.
Glasi za maziwa zinakuwa zinatembea.
Ongea na ndugu zetu kina Asasi wale kina nani, wamwagie maziwa tu.
Wanamwaga maziwa tu.
Mwaga ziwa pale.
Kitu.
Asasi watakumwagia maziwa pale bungeni mwote.
Ya kutosha.
Yaani wanalainisha bajeti.
Wanalainisha ile bajeti.
Sio unaingia na makaratasi tu.
Wape kitu. Pitisha foili kwenye ya mbuzi au kama unavyosema maziwa kidogo.
Na Mende, ndio, na Mende pamoja na ndugu yangu Ndimu.
Na bwana.
Unajua mifugo na uvuvi ni utajiri.
Bwana wewe.
Unauliza majibu tena.
Unauliza watu wanavua sasa hivi nani hapa? Majongo bahari.
Wewe bwana wewe.
Wanapiga hela Tunguja hapa.
Na kwa mifugo kama mang'ombe au we ng'ombe mmoja kwanza unajua bei yake wewe?
Wewe. Bwana, kuna bwana hapa katikati hapa, kazi yake yeye moja tu. Anakuja minadani ananunua ng'ombe wenu hao kwa bei nafuu hawa ambao hawana afya.
Ndio.
Alafu yeye anaenda kuwanenepesha kitaalamu.
Nenepesha. Hapa na wengine sokoni. Inafanyika hivyo.
Yaani anakuwa amenona
Anakuja ananunua ng'ombe 500,000,
Wale
huku mitaani.
600,000. Alafu yeye shughuli yake ni kuwanenepesha.
anawapa.
Amna anauza mpaka milioni 2. Yaani ng'ombe mmoja anaweza akapata faida hata
Yaani ile hamna.
anaweza akapata faida kila ng'ombe milioni.
Kwa hiyo tuanze nini chumvi hiyo?
Sasa
Hiyo biashara hiyo.
hiyo ni biashara hiyo.
Tunenepeshe basi.
Tunenepeshe. Maana huku mtaani unamkuta ng'ombe kasawajika kabisa.
Au unasemaje bwana?
Bwana, yani ng'ombe kama anataka kugombania umisi.
Masaki kuna ng'ombe?
Sasa unakuta
Bwana
Bwana wewe.
nyumba za nyumba mbili tatu zile watu.
Kweli? Wewe bwana chapa.
Bwana wewe ni kweli unamkuta ng'ombe tena unaona mpaka michirizi ya mifupa ile ya ndani unaiona.
Bwana, ng'ombe kakonda kama anataka kugombania umisi. Unaiona na hamna mfupa wa ng'ombe ambao hujifichi kama kiuno. Mfupa kiuno.
Masaki huyo.
Wa Masaki unamwona ng'ombe Masaki hoi.
Hoi.
Oi, ng'ombe ana kishimo hapa kacha mdako.
Sasa kacha mdako ile lile nundu lile la ng'ombe unaliona kabisa limewahi mbele lile.
Limewahi.
Ha?
Masaki.
Masaki hiyo.
Sasa ng'ombe Masaki anakula majani wapi?
Wapi? Jamani.
Ng'ombe unaenda kumfuga kigogo.
Kigo.
Kigogo sambusa.
Sambusa.
Kuna majani kigogo sambusa.
Wewe unatesa watu. Ng'ombe unaenda kumfuga.
Mbona unajua kuna mbuzi anakula chapati?
Ng'ombe kwa jalalani.
Ng'ombe anakula jalalani.
Kama mbwa.
Kurasa za magazeti.